Museveni
must go. Museveni must go.
Museveni must go.
Museveni must go.
Museveni must go.
Museveni must go.
Museveni must go.
Jambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Huku kura za uchaguzi wa mwaka wa 2026 zikiendelea kuhesabiwa kule nchini Uganda, mambo yameanza kuharibika. Watazamaji, sasa hivi ni kubaya. Kuna maandamano ambayo yameanza kushuhudiwa maeneo tofauti. Ingawaje ni vigumu sana kwa watu kujua ni nini ambacho kinaendelea kule nchini Uganda, lakini wale Waganda ambao wako nje ya nchi wameanza kuandamana kupinga uchaguzi wa mwaka huu 2026 na kupinga kuchaguliwa kwa rais wa sasa hivi Yoweri Kaguta Museveni ambaye inaonekana bado ndio atachaguliwa kama rais wa saba wa kule nchini Uganda. Kabla sijaendelea kufahamisha zaidi watazamaji wangu kuhusiana na maandamano ambayo yanaendelea kufanyika sehemu tofauti ikiwemo kule Uingereza pamoja na Afrika Kusini, ningependa kukuomba uweze kulike hii video na pia uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha.
Why we are end up running away from our country.
Baganda bange, temulindanga, temulinda embeera webanga etabuse, temulinda kubeera nga mulinda kubeera nga pulezidenti ebi gonna gonna abikoze, ekisigadde kyaffe.
Yes.
Museveni kye kizibu kya Afrika.
Yes.
Tetwewaddeyo.
Yes.
Tuli mu South Africa wano Pretoria.
Yes.
Era tugenda kikola buli lunaku.
Buli lunaku.
Until nga Museveni agenze.
Nga Museveni agenze.
Museveni must go.
Museveni must fall.
Museveni must fall.
Museveni must fall.
Museveni is a killer.
Museveni is a killer.
Museveni is a terrorist.
Museveni is a terrorist.
Museveni must fall.
Museveni must fall.
Museveni is the problem of Africa.
Museveni is the problem of Africa.
And we are telling Africans to wake up.
Wake up.
Don't be silent.
Wake up.
You mean you don't have the balls to talk? You can't keep be silent like that. Our fellow Africans are dying every day.
Yes.
People from Congo are dying every day.
Yes.
People from Uganda are dying every day.
Yes.
The Tanzanians have died over 3,000 people. Why are you so silent? Why are you quiet?
Ugandans, we dying in
Ugandans to take the dictator.
The problem of Africa is Museveni. The problem of the whole world is Museveni.
Museveni is killing people in Congo.
Yes.
Museveni is killing people in South Sudan. Museveni is killing people in Somalia. Museveni is killing people in Uganda.
Museveni is
Museveni must go.
Museveni must go.
Museveni must go.
Genda Museveni.
Must go. Museveni must go.
Museveni must go.
Museveni must go.
Museveni must go.
Museveni must go.
Americans, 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 please, we need your support.
We are tired. We are
Muveeyo, muleke abaana bamuzannyo, abaana abato nabo mubaleete bonna badde ku nguudo, tubanje akalulu kaffe. Banja fake results. No fake results. Abooluganda mwenna abali wano, bannaye mwebale kujja, mwebale kubanga muvuddeyo wano e Cape Town. Ffe tetukkiriziganya na biva mu bululu. Ebiva mu bululu olwaleero tetubitegeera, tetwabitegedde era tetugenda kubitegeererako ddala. Wabula muveeyo, muveeyo tutandike, tewali kiseera. Kati saawa eno we tulina okutandikira. Muve mu mayumba bannange, musitule abaana bonna, musitule ab'embuto baveeyo, mubakulembeze batambule. Muveeyo bannange. Banja, banja, banja Uganda, banja. Banja. Banja Uganda, banja. Banja.
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo kwa sasa hivi, ambapo Waganda wameanza kujitokeza kupinga utawala wa Yoweri Kaguta Museveni. Kule London, na watazamaji wangu, Uingereza, kuna maandamano ambayo ilianza kushuhudiwa hapo jana, hasa wakimtaka huyu Yoweri Kaguta Museveni aondoke mamlakani na kuachia uongozi viongozi wengine, kwa sababu yeye amekuwa pale kwa kipindi kirefu, amekuwa akiwanyanyasa, amekuwa akifanya abduction, serikali yake imekuwa ikitumia nguvu kwa viongozi wa upinzani. Sasa wakati umefika, wananchi wameamua enough is enough, lazima wasimame na Bobi Wine asije akapitia yale mateso na dhuluma ambazo zimekuwa zikifanyiwa viongozi wengine wa upinzani. Na pia wanataka uchaguzi ambao ni wa haki na usawa, kwa sababu huu uchaguzi unaonekana tu haujafanyika kwa njia ambayo ilikuwa ni ya haki na usawa, na uchaguzi ambao ulikuwa ni wa huru. Sasa watazamaji wangu, pia kutoka kule Afrika Kusini, South Africa, pia hali ni hiyo hiyo. Wanaharakati na makundi ya kutetea haki za binadamu kutoka kule nchini Uganda pia nao wameingia kwenye maandamano. Sasa hivi wamejitokeza kwenye barabara, wanaendelea kupinga utawala wa Yoweri Kaguta Museveni, na pia wanataka kuachiliwa kwa kiongozi wa upinzani Bobi Wine. Habari zinasema ya kwamba bado sasa hivi yupo kizuizini, amewekwa under house arrest, hawezi akatoka na hakuna mtu yote ambaye anaweza kuingia kule nyumbani kwake. Bado hatujui ni kwa nini ameweza kukamatwa, lakini endapo nitapata ripoti zaidi, mtazamaji wangu, nitakuwa na kufahamisha kuhusiana na huu uchaguzi na kuhesabiwa kwa kura ambako kunaendelea kule nchini Uganda kwa sasa hivi. Lakini kama vile ambavyo nimeelezea watazamaji wangu, Waganda wamechoka kabisa na utawala wa Yoweri Kaguta Museveni, na ndio unaona ya kwamba wanasema Museveni must go. Wanataka uongozi mpya, wanataka Bobi Wine achukue nchi. Bobi Wine ndio anafaa kuiongoza nchi ya Uganda kuanzia sasa hivi na kuelekea mbele. Kwa hivyo watazamaji wangu, acha tusubiri tuone vile mambo yatakavyokuwa. Ile siku ambayo wataamua kufungua mitandao ama kuachilia internet, kuna mambo mengi ambayo tutajua yalikuwa yanaendelea kule nchini Uganda baada ya uchaguzi wa mwaka huu 2026, wakati kura zilikuwa zinahesabiwa, nao wananchi walikuwa wako wapi? Je, walikuwa wanajitokeza kutaka kujua kura zao zinahesabiwa kwa njia ambayo ni ya haki na usawa? Nakomea hapa watazamaji wangu, lakini msiende mbali, nitakuwa na hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla sijatamatisha watazamaji wangu, nawakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.